Ni kwamba kwa mwaka huu wa pesa kwa maana 23/24 kuwasilisha MTF ya kwenu kwa maana ya TAMISEMI na RS zilishawasilishwa. Sasa ikawa hakuna nafasi, hakuna line ya kuweka pesa kupitia programu ya IFAD. Kwa hiyo makubaliano ilikuwa pesa ambazo zilikuwa zije kwenye wilaya na mikoa moja kwa moja, sasa zitakuja kupitia Wizara ya Kilimo. Lakini kwa mwaka unaofuata MTF ikiwa tunaanza kuweka mchakato wa MTF, then hizo kutakuwa na line item. Kwa hiyo pesa zitakuja moja kwa moja kwenye wilaya husika na kwenye mkoa husika. Lakini meanwhile kutakuwa yale matayarisho ya awali. Lakini sio tu kwenye upande wa uvuvi, pia kwenye upande wa kilimo, hususan kwenye mbegu, kwenye uzalishaji wa mbegu.
Tunashukuru sana wizara, tunashukuru wageni wote, mradi tumeupokea kwa mikono miwili. Tunaahidi ushirikiano kama mnavyoona, wanachama wetu wote wamefurahia, wameitikia, na tunawaahidi kwamba tutatekeleza mradi kwa malengo yaliyo.